Vyama vya kisiasa vimeweka mikakati ya kupambana katika chaguzi ndogo zilizotangazwa, huku chama cha Wiper kikimteua aliyekuwa mkewe seneta wa zamani wa Machakos Johnstone Muthama, Mama Agnes Kavindu Muthama, kupeperusha bendera yake katika uchaguzi huo mdogo. Kwa upande wake, chama cha Jubilee kimesema kwamba kitatoa taarifa kamili ya uchaguzi mdogo wa ugavana wa Nairobi baadaye, huku naibu rais William Ruto akitangaza kwamba anajipanga na mgombea wa United Democratic Alliance Margaret Wanjiru, ambaye alisema ndiye mgombea wa Hustler Nation, kama anavyoripoti sasa Kennedy Muriithi.
Kinyang'anyiro cha useneta wa Machakos kinatarajiwa kutifua kivumbi kikali, huku chama cha Wiper kikitarajiwa kupambana na mgombeaji wa chama kipya cha United Democratic Alliance chenye mfungamano wa karibu na naibu wa rais William Ruto na seneta wa zamani wa Machakos Johnstone Muthama. Chama cha Maendeleo Chapchap ambacho mgombea wake ameidhinishwa leo pia kinamezea mate kiti hicho. Wiper imemzindua aliyekuwa mkewe Muthama Agnes Kavindu Muthama kama mgombeaji wake, matumaini ya kushinda kinyang'anyiro hicho kwa Wiper yakipigiwa upatu. Kwa mujibu wa kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, hatua ya kumchagua Bi Muthama inaashiria Wiper inaenzi uongozi wa wanawake.
This movement does not believe in wrecking families. I must make this very clear. We are not taking that name because of another name. What has guided this party's nomination of this candidate is purely our own qualifications as a leader who has demonstrated high leadership capabilities, and she just happens to share a name with other people, and we wish them well.
Kwa Wiper ni kinyang'anyiro wanachotarajia kujipima nguvu, haswa wakati tetesi zimekuwapo umaarufu wake umedidimia katika eneo la Ukambani. Aidha, kinyang'anyiro hicho pia kitatoa fursa ya Kalonzo kumenyana na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnstone Muthama ambaye alikiasi chama cha Wiper na kujiunga na Ruto.
Mimi si tangatanga, hata kule nimetoka, nimetoka na blessings.
Haya yanajiri wakati chama cha Jubilee kimesema hakitajihusisha katika uchaguzi mdogo wa Matungu, Machakos na Kabuchai. Hii ni kutoa nafasi kwa vyama tanzu vya NASA kama njia ya kuonyesha njia njema ya handsheki.
Honorable Senator Dulo, I'll ask that you respond to this.
Hata hivyo, huenda mtafaruku kaibuka katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi.
As for Nairobi seat of governor, we are on standby mode as the matter plays out in the High Court and the Nairobi County Assembly.
Kauli hii inaonekana kutoa nafasi ya malumbano baina ya naibu wa rais William Ruto na chama cha Jubilee. Jumapili, Ruto alitangaza kumuunga mkono mgombeaji wa United Democratic Alliance Margaret Wanjiru.
Nipe kura. Sawa,
Kwingineko hapa jijini, chama cha United Green Movement kimemzindua David Barasa kama mgombeaji wake wa ubunge wa Kabuchai.
Please know that you're flying the aspirations of three various political parties, the Ukweli Party, the Communist Party of Kenya, and the United Green Movement Party.
Haya yalitendeka wakati IEBC ilikutana na wagombeaji wengine wa uchaguzi huo Bungoma ili kuweka mikakati kabambe ya uchaguzi huo wa Machi 4. Kennedy Mureithi, NTV.